Kiujumla serikali imejiandaa na sisi kama mjumbe wa task force, kwanza nipongeze serikali kwa kutuamini wakuu wa mikoa na kutupa haya majukumu. Kimsingi maandalizi ni mazuri, na kwa system hii ni kwenda kuanzia bei ya karafuu, maandalizi haya task force, tuna uhakika kwamba tatizo la magendo litaondoka. Kwa mfano kama mimi ni mkuu wa mkoa, akatoa ni mjumbe wa task force, tumeanzisha mijadala na wananchi ile ya kisiasa, kuwaita wananchi wetu wale kuanzia wauzaji wa magendo, wenye vyombo na wadau wengine, na wote wametuhakikishia kwamba kwa sababu serikali imepandisha bei kubwa, watajitahidi kwamba karafuu zisiondoke. Lakini yanawezekana kama yakawa ni maneno ya kutulaghai. Sisi wenyewe tumeshajipanga kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na ili jambo tutalisimamia kwa hatua zote. Mambo mengine ambayo yatahitaji nguvu ya kuendesha hichi chombo tutawasilisha kwenye task force ili kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa iweze kufanya kazi zake vizuri. Na imani kabisa kwamba tutafanikiwa. Na labda nitoe wito kwa ujumla kwa wananchi kwamba kwa hili halina msamaha. Narudia kusema maneno yangu kwamba sheha atakayefanya vizuri tutamzawadia, sheha atakayefanya vibaya tunamfukuza. Kwa hivyo tutaanzia hapa. Majukumu kitu tukimpa sheha jukumu la karafuu lazima alisimamie kama itakiwa. Kwa hivyo kiujumla nategemea kama tutakwenda vizuri.
Sasa Mheshimiwa, swala jingine, unajisikiaje kwamba wewe ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba alafu umo katika task force, na wananchi walikuwa wanasema kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba ulikuwa uko mbele katika hizi harakati za magendo?
Mimi niseme ni kweli, kwa sababu hata msimu uliopita tulinunua tani 25 na mimi katika mkoa wangu nimewaita wana magendo 33. Kwa hivyo kimsingi uliongoza, lakini hao hao 33 ndio waliokuja kwangu mimi kujisalimisha kwamba mkuu, tumefanya makosa makubwa, tumeifanyia makosa serikali, lakini kwa sababu ya kuwa jambo hili linaathiri uchumi wa nchi, sasa yani tuseme kama tumejisubmit kwamba hili jambo hatutofanya tena, ila kuna mambo kidogo wameyahitaji, tutapeleka serikalini ili kuona kwamba na wao pia, kwa sababu hawakujificha, wamesema ilikuwa ni sehemu ya maisha. Sasa tufanye njia mbadala ya kuwawezesha ili wafanye kazi nyingine. Na nimejisikia vibaya sana, lakini sasa utafanya nini?
Sawa. Mheshimiwa, kuna eneo moja Kaskazini Pemba, kaskazini kabisa, Mheshimiwa Rais alitembelea hivi karibuni na akalisifu sana lile jimbo kule la
Micheni.
sio Micheweni, huku Gando, kwamba wamefanya vizuri, wamepanda mikarafuu, mashamba wanashughulikia.
Gando.
Sasa unawaambiaje, unawaahidi nini kutokana na bei ya kwamba bei imezidishwa, na ilikuwa ni kilio chao kikubwa bei.
Labda ningewaambia kwamba sasa wananchi wa mkoa nzima na Upemba kwa ujumla, twende tukajifunze jimbo la Gando kwenye kikundi kile ambacho rais alikitembelea. Wamefanya vizuri sana na mikarafuu inashika, imezaa ikiwa midogo sana. Nadhani tujitahidi kuwaiga, tuwape moyo wote kwa pamoja. Huo ndio wito wangu kwa ujumla.
Sawa, asante mheshimiwa.
Asante na kushukuru.